Madam Speaker, the President of the United States.
Rais Trump alianza hotuba yake ya hali ya taifa katika mwaka huu wa uchaguzi kwa kukumbusha ahadi zake za kampeni alizotoa 2016.
3 years ago, we launched the Great American Comeback.
Miaka 3 iliyopita tulianzisha kampeni ya kuifanya Marekani kuwa taifa kuu tena.
Tonight, I stand before you to share the incredible results.
Hii leo nasimama mbele yenu kuwaelezeni mafanikio makubwa tuliyoyapata.
We look at tomorrow and see unlimited frontiers just waiting to be explored.
Rais Trump alionyesha wazi mvutano uliopo kati yake na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi pale alipokataa kumpa mkono Pelosi kabla ya kuanza hotuba yake kama ilivyo kawaida.
The American age, the American epic.
Gavana wa jimbo la Michigan Gretchen Whitmer, ambaye alijibu hotuba ya rais kwa upande wa Democrat, alipinga madai ya rais kwamba mpango wa Democrat wa kupanua huduma za afya kugharamiwa na serikali ni mapinduzi ya kisocialist.
Good evening. I'm Gretchen Whitmer, 49th Governor for the great state of Michigan. Tonight, I'm at my daughter Sherry and Sydney's public school, Lansing High School. Across graduation. It's pretty simple.
Kila mdemokrat anayegombania kiti cha rais ana mpango wa kupanua huduma ya afya kwa Wamarekani wote.
Democrats are trying to make your health care better. Republicans in Washington are trying to take it away.
Kila mtu ameunga mkono huduma ya afya ya Obamacare kuwahudumia watu wote. Huenda mipango yao inatofautiana, lakini lengo ni sawa.
It doesn't matter what the president says about the stock market.
Lakini Rais Trump kwa bahati mbaya ana mpango tofauti.
What matters is that millions of people
Akiwa anajitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka huu, Trump anafurahia utafiti mpya wa maoni unaompa kiwango cha juu cha kufanya kazi cha asilimia 49 tangu kuingia madarakani.
Defend our workers, protect our intellectual property.
Hata hivyo, alizungumzia pia ushirikiano wake na China na mikataba ya biashara na mafanikio yake na nchi za nje, ikiwa ni pamoja na kumwalika mgeni maalum Juan Guaido anayetambuliwa rasmi na Marekani kama rais wa Venezuela, akisema Wamarekani wameungana na Venezuela katika vita ya kupata uhuru wao. Trump aliwahakikishia pia Wamarekani kwamba serikali inashughulikia mlipuko wa virusi vya korona.
We are coordinating with the Chinese government and working closely together on the coronavirus outbreak in China.
Tunashirikiana na serikali ya China na kufanya kazi kwa karibu pamoja kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona huko China.
My administration will take all necessary steps to safeguard our citizens from this threat.
Utawala wangu utachukua hatua zote muhimu kuhakikisha usalama wa raia wetu kutokana na kitisho hicho.
Our master.
Kwa upande mwingine, rais hakuzungumzia sana juu ya ushirikiano wa kisiasa pamoja na Wademocrats.
We look at tomorrow and see unlimited frontiers just waiting to be explored.
Na mchambuzi wa kisiasa wa chuo kikuu cha American Bill Sweeney anasema kutotaja kesi dhidi yake haimaanishi kwamba hajakasirishwa na hali hiyo na mvutano uliopo.
The American age, the American epic, the American adventure has only just.
Simply because he didn't mention impeachment didn't mean that every other aspect of the speech
Ni wazi kabisa ulipokuwa unatazama wabunge hukuona Wademokrats wakimpigia makofi kuhusu maswala yanayohusiana na umoja wa taifa. Wakati huo huo, hujamsikia akipendekeza kufanya kazi kwa pamoja pia, jambo ambalo ni kawaida kusikia katika hotuba juu ya hali ya taifa.
revealed his displeasure, his annoyance, and it was very clear watching the
Trump na Pelosi hawajazungumza tangu mwezi Oktoba, na ugomvi wao ulionekana wazi hapo jana, hasa mwishoni mwa hotuba pale Pelosi alipoonekana kuchana hotuba ya rais na kuitupa mezani.